Tayari alishatembelea nchi kadhaa ambazo alikuwa amezitangaza, na Kenya ilikuwa ni moja kati ya nchi ambayo aliitangaza kwamba ni nchi ambayo atapita kwenda kuangalia mazingira ya Kenya na nini. So Kenya wamepata hiyo bahati. Though unaona watu wengi sana tunajiuliza swali moja, kweli imekuwa ngumu sana kwa IShowSpeed kuja Tanzania? Really? Kenya tu hapo ukikatisha hivi. Really? Unaingia Arusha? Really? Unataka nini? Mlima Kilimanjaro? You don't want to see it? Huh? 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 IShowSpeed bana alikuwa nchini Kenya na ame have fun sana sana. Nilikuwa naongea na mwanangu Juma Koba, KB Pixel, the one and only. Nikawa namwambia IShowSpeed ame have fun sana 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 siku ya jana pale nchini Kenya. And of course baadhi ya ma content creators pale nchini Kenya walipata bahati ya kukutana na IShowSpeed na waka have fun. Nimeona baadhi ya content creators ambao hawakupata nafasi hiyo ya kukutana na IShowSpeed wamekuwa wanawatania wenzao, kumbe mlikuwa kwenye list ya kukutana naye na mmekaa kimya. It's very good kwa mtu kama IShowSpeed. Unajua IShowSpeed ana watu wengi sana ambao wanamtazama kupitia YouTube channel yake. For your information, IShowSpeed ana subscribers milioni 48 kupitia YouTube channel yake. Kwa hiyo akienda sehemu watu milioni 48 wanamtazama hiyo sehemu. So wanamtazama akiwa hiyo sehemu. So inakuwa ni opportunity kwa sehemu husika ambayo yupo. Kwa hiyo sasa hivi as we speaking, watu wanajua what happening in Kenya. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Mimi ni binti yake Jerry, Jeremiah Jerry. Jeremiah Jerry, mimi ndo binti yake. Niko hapa kukuhabarisha vile vyote ambavyo vina trend kwenye upande wa burudani. Sasa niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari. Ukiagiza nao haujapoteza. Agiza na Silent Ocean sasa hivi kwa sababu you deserve to have a better, better, better service. And Silent Ocean wana offer better service. So do it and do it now. Sasa niko nikwambia kuhusiana na IShowSpeed. Unajua kuna watu wengine wanaweza kachukulia poa huyu mwamba kufika Kenya au kufanya hizi tour zake ambazo anazifanya. Mind you, 100% bana Ronaldo anatazama hizi. Yani Ronaldo anatazama hizi issue za IShowSpeed kwa sababu IShowSpeed na Ronaldo naweza nikasema ni marafiki sasa hivi kwa sababu IShowSpeed aishatengeneza hiyo bondi yake na Ronaldo baada ya kusema kwa muda mrefu kwamba anamkubali, anamkubali mpaka akakutana naye zaidi ya mara moja, ashakutana na Ronaldo na niseme naweza nikasema hata ni female friends. So inaweza ikawa ni opportunity kwa Kenya pia. Sasa hivi Ronaldo anawatazama nini ambacho kinaendelea Kenya. And siku ya jana IShowSpeed alifanya vitu vingi sana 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 nchini Kenya, na moja kati ya kitu ambacho kilinifurahisha mimi, mshikaji alipanda daladala bana. Wenyewe Kenya wanaita matatu. Alipanda daladala, alipanda matatu. Najua nina watu wengi sana kutoka Kenya wananitazama sasa hivi. Shout out to you guys, neighbors. So alipanda matatu IShowSpeed na alikutana na watu wengi sana kwa pale Kenya ambao wanafanya kama anachokifanya yeye mwenyewe. Prankster Vindi alikutana naye, alikutana na Gen Z Goliath, unamfahamu yule mtu giant sana wa pale nchini Kenya, anaitwa Gen Z Goliath, na yeye pia alikutana naye and they had so much fun. Utaona namna ambavyo IShowSpeed alijiacha, Gen Z Goliath kambeba, yani it was amazing. Niliona Kenya, nilikuwa naangalia kupitia Nairobi Gossip Club last week, wakawa wana post mastaa mbalimbali ambao walikuwa wanashauri kitu ambacho IShowSpeed angekifanya akifika nchini Kenya, na nikaona kuna mmoja alisema, nimemsahau ni nani actually, lakini najua wa Kenya wao wanamjua. Huyu mshikaji alikuwa ameshauri kwamba IShowSpeed akifika Kenya aende kule kwenye bull racing. Kuna yale mabull, kuna kuwaga na mbio zao zile, kuna mashindano, kuna sehemu Kenya ambayo inafanya hii, na nikaona Eric Omondi akasecond hicho kitu, yani akakubaliana na hicho kitu kwamba yeah, I agree on that. IShowSpeed kwenda hiyo sehemu, na niliona kama director Trevor na yeye alisuggest vitu ambavyo IShowSpeed ange experience akifika Kenya. Aliandika sijui race with Omanyala, sasa vingine sivijui, TikTok challenge with Mathare Kids. Aliandika vingi vingi actually. So kila mtu alikuwa na suggest, yani kikubwa alikuwa anataka kuitangaza Kenya, kikubwa alikuwa anataka IShowSpeed akifika Kenya na wao wapate opportunity ya vitu vyao kuonekana. Niliona watu wengi sana wana suggest vitu ambavyo IShowSpeed angevifanya akifika Kenya, na nikaona which activities should IShowSpeed try when he lands in Kenya for his African tour. Of course wale waliviandika vitu vingi sana. Sasa nilikuwa natafuta hiyo ya bull racing, kwa naangalia nani alizungumza, lakini naona kama sioni kwa wakati hapa. All in all, it was a suggestion kutoka kwa mtu maarufu kutoka Kenya. Na nakwambia hata Eric Omondi alisuggest kwamba yeye ingekuwa hivyo ingekuwa noma sana, afanye hiki afanye hiki, lakini jana I'll have fun, pamoja na kuwa vingine ambavyo waliwish vifanyike vilifanyika, vingine havijafanyika, lakini they had amazing fans na amazing fun. Na ni IShowSpeed mwenyewe anasema hakuna experience ambayo imemshangaza kama hii ya tour yake ya Africa, kwa sababu amepata so much love kutoka Africa, na alivyoland Kenya ndo akafikisha subscribers milioni 48, so it was amazing. Na IShowSpeed anasema experience aliyoipata kwa huku Africa yani ni kubwa sana, kwa sababu kuna sehemu nyingine anaenda anakutana na ubaguzi wa rangi. Unajua kuna sehemu anamuona jamani black. Unajua IShowSpeed ana miaka 20 tu, kijana mdogo black. Amekutana na experience tofauti tofauti, ameenda sehemu tofauti tofauti, lakini anasema kuja Africa ame experience kitu kikubwa sana, love. Anasema watu wa Afrika wana love sana, wamemuonyesha love sana, na sio love tu ya hiyo sehemu anayoenda, lakini hata mwenyewe amefikisha I mean, subscribers milioni 48 akiwa zake kwenye tour yake Africa. Anasema I have never gained this amount of subscribers in an African country. Kenya has picked the number one spot. Yani hajawahi kupata subscribers wengi akiwa kwenye nchi yoyote ya Afrika kwa ukubwa huu ambao ameupata akiwa pale nchini Kenya. Mimi namwambia try Tanzania. Hey, you will see unbelievable things. Anyways, sijui kama atatufikiria au ni nini, lakini Kenya wamepata bahati hiyo. IShowSpeed bado yuko pale nchini Kenya, and of course najua vingi tutavipata bado, tuendelee kukaa karibu na kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii ya watu wa Kenya, lakini pia IShowSpeed mwenyewe, and of course one day itakuwa upande wa Tanzania. We will show him how we do things here. Au Kenya mnasemaje? Neighbors! Anyways, drop your comment and drop it now. Mimi ni Sarafina Jerry. Bye.